Mzee, hizi dawa ulizokuwa unatumia ulitumia kwa muda wa miaka mingapi?
16 mwaka huu.
16. Mwaka huu ni wa 16. Una taarifa yoyote ya viral load yako ilikuwa inapanda vipi, inashuka vipi?
Nini?
Kiwango chako cha virusi, una taarifa kwa mwaka ilikuwa inapanda vipi, inashuka vipi?
Kwa mwaka jana mpaka sasa hivi kulikuwa virusi vyangu vimelala.
Vimelala. Vimelala maana yake nini?
Yaani sijui wasemaje wenyewe Kiswahili chao, yaani kwamba wamelala.
Mimi sasa maana yake nini? Mimi ndo ninakuuliza virusi wamelala nimaanishe nini? Kipimo gani kinachothibitisha hawa virus wamelala?
So huwa wanachukua damu za hapa hapa wanakwenda kupima Muhimbili, ndio watuletea majibu kwenye kadi letu lile.
Kadi ile si wanaandika maelezo, mahudhurio.
Mahudhurio na wanaandika pamoja na nini virusi. Kama vimepanda wanakuuliza, vipi mzee, mbona virusi vyako viko juu, imekuwaje? Kama vimelala wanakuambia, bwana, virusi vyako sasa hivi vimefubaa, yaani vimelala.
Kwa miaka 16 yote virusi vimefubaa.
Hapana, kuna kipindi huwa vile vinapanda na inatokana pengine wanaambia pengine hutumii dawa kwa wakati.
Wewe sasa kwa umri wako una miaka mingapi?
Mimi umri wangu miaka 69 na tisa.
69. Unakwenda kwenye 70.
Ndio.
Kwa mtazamo wako, kwa uelewa wako, ulikuwa unatumia dawa ipasavyo au ulikuwa unatumia dawa kinyume na taratibu zao?
Kuna kipindi cha nyuma kabla elimu haijaniingia nilikuwa nakwenda tofauti tofauti.
Kwa miaka mingapi ulienda tofauti tofauti?
Huko nyuma huko kwenye miaka 16, 15. Lakini baada ya kufikia umri wa miaka 18, 19, mlolongo nimekwenda nao vizuri tu.
Mlolongo ni miaka mingapi ya mlolongo ambao umetumia dawa kwa ufanisi zaidi?
Ni kutoka 2018, 19, 20, 21, 22, miaka 5.
Miaka 5 umetumia dawa kwa uadilifu kabisa.
Kwa uadilifu na ndio.
Swali langu, wakati unatumia dawa kwa uadilifu kabisa, ulikuwa na changamoto zipi katika mwili wako?
Kwa kweli changamoto ilikuwa ni homa za mara kwa mara.
Homa za mara kwa mara,
Leo mara kichwa, kesho mara tumbo linauma, yaani mwili mzima tu ukawa huna amani kwa ujumla.
hauna amani, na huku ukitumia dawa.
Unatumia dawa.
Na unapokwenda hospitali kuambia jamani, mimi na changamoto na dawa natumia ipasavyo, walikuwa wanasema nini?
Kwa kweli ilikuwa sijawahi kuuliza swali kama hilo.
Wewe ukifika unapewa dawa unaondoka zako.
Ninaondoka, sema kweli.
Ulivyokuja siku ile ya Jumatatu ambao uliomba dua uonane na mimi haraka, na leo Jumatatu ya leo, tofauti ikoje?
Ndio. Tofauti zile homa kidogo naona kama
Zimeondoka.
zimepungua. Ile kwamba leo naumwa kichwa, leo naumwa tumbo, ile hamna. Ila bado na tatizo langu ile ambalo mpaka sasa hivi hawajanipatia ufumbuzi la, yaani napumua kwa shida. Na hiyo nilienda Muhimbili wakanipima kwenye scan, wakaita nini kipimo gani kile cha kulala kule kule kile scan sijui. Baada ya kupeleka dokta soma majibu akasema kwamba ile mishipa yangu ya kusukuma hewa imesinyaa, kwa hiyo haipitishi hewa vizuri.
Na hali nilivyokuona siku ile, hali ilikuwa mbaya sana.
Ndio,
Hali yako ilikuwa mbaya sana.
ni kweli.
Wewe uliniona mimi kupitia ITV, ndio ukaniona mimi.
Sawa sawa. Nilikuona kwenye TV.
Ingekuwa yule mkurugenzi wa ITV si angenipa kile kipindi, wewe usingenijua mimi.
Tena ningezidi kuteseka tu mpaka kesho.
Ungezidi kuumia tu.
Lakini Alinipa faraja sana.
Unamwambia maneno gani mkurugenzi wa ITV kwa yeye kutusaidia kile kipindi?
Mimi namshukuru sana kwamba ametupa upeo tupate kwa kukimbilia, Mungu akatusaidia kuondokana na matatizo haya. Namshukuru sana.
Uko radhi kipimo hichi nimpe aone?
Mpe aone, mpe aone. Ridhaa kabisa kwa moyo wangu wote. Baba.
Una taaluma yote ili uwe positive uwe vipi, uwe negative uwe vipi?
Nataka niondokane na ugonjwa huu tu, nitoke wote. Nirudi katika hali yangu ya kawaida.
Ndio nasema una taaluma yote ya kujua hichi kipimo kiko positive au negative?
Sijui, sijui babangu. Kwa kweli sijui.
Okay. Kipimo kinasema ikiwa mistari miwili mtu huyu positive,
Positive manake?
maana una ugonjwa.
Ndio.
Ukiwa una mstari mmoja huna ugonjwa. Chungulia hichi kipimo kina mistari mingapi?
Kipi?
Hichi ulichopima sasa hivi damu yako.
Hiki hapa. Niangalie hapa au niangalie
Angalia tu hapo hapo macho yako.
hapa kwenye kikubwa hiki.
Tizama, ngoja nikuwashie taa labda, maana mchana wa saa 6 babu huoni, acha ni.
Naona vitu vyekundu vyekundu hapa.
Unaona mstari, hiyo mistari iko miwili mmoja.
Huu hapa uko mmoja.
Uko mmoja. Haya. Mmoja maana yake huna ugonjwa. Huna ugonjwa.
Umetoka.
Ugonjwa umeondoka.
Baba sikwambie.
Ni kipimo sio mimi. Nadhani umepima damu yako umeweka na mstari umekuwa mmoja.
Ni kweli, ni kweli.
Na mimi na kipiga picha hapa ndani ya dakika 15, lakini hadi sasa ni mstari mmoja.
Mmoja.
Kwa hiyo tumia dawa tu vizuri kwa uadilifu hadi mwezi, tutapima tena baada ya mwezi mmoja.
Mwezi baada ya mwezi wa saba
Huu wa saba tutapima, tukutane tena tarehe 20 kwa sababu nitakuwa nje ya nchi kwenye tarehe, nitakuwa nje ya nchi kwenye tarehe 21. Naweza nikawa nje ya nchi kama Mungu atapenda.
Kwa hiyo
Lakini wewe fika hapa tarehe 20 mwezi huu.
mwezi wa saba huu niangalie kipimo tena.
Tarehe 20 tupime tena. Kwa hiyo tutaangalia baada ya miezi mitatu. Baada ya miezi mitatu tutaangalia tena.
Ndio.
Kila baada ya mwezi tutaangalia, kila baada ya mwezi tutaangalia, kila baada ya mwezi tutaangalia.
Kila miezi mitatu.
Miezi mitatu. Na mimi naomba kipimo hichi nimtumie mkurugenzi wa ITV kwa kumshukuru, kwa sababu ulisema una umri wa miaka 69.
Ndio. Na 9. Ndio.
Umekuja hapa huko tabani hata kutembea tabu.
Leo nimepanda ngazi.
Leo umepanda ngazi mwenyewe
Nimepanda ngazi, lakini juzi nilisimama kwenye ngazi mara hizi.
mara tatu. Leo hukusimama, umekuja direct kwangu.
Moja kwa moja.
Kwa hiyo namtumia kipimo hichi kama kumshukuru yeye kunipa kipindi chake.
Ndio.
Na pale sikuongea chochote kwa mujibu wa kile kipindi kilivyo, lakini ningechambua hasa kwa kina tulifikiaje hapa ambapo tunaleta furaha kwa Watanzania kwa muda mfupi.
Sawa sawa. Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Lakini nimtumie kipimo kama kumshukuru. Ulikuja unapumzika, leo hujapumzika, na nimekuona hata nguvu kidogo unazo, tofauti na siku ile ambayo unakuja ulikuwa tabani.
Napumzika. Nazo. Siku ile kweli nilikuwa hoi. Na hata mwenyewe nimeona tangu nimeanza kutumia hizi dawa. Yale mwili wangu homa homa zile hazipo. Tatizo nililonalo sasa hivi ni hili tu la kupumua kwa shida.
Na hilo litakaa sawa, itakaa sawa tu kabisa, itakaa sawa.
Kweli? Nashukuru babangu.
Kwa sababu nimeona damu yako hapa ilivyosafika. Tuombe Mungu tu hiyo tarehe 20 utakuja unakimbia hapa.
Inshallah, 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 inshallah.
Utakimbia.
Inshallah babangu, inshallah.
Wiki moja umepanda mwenyewe bila ngazi hizi mpaka huku gorofani kwangu.
Nimepanda kweli, nimepanda.
Kwa hiyo
Nashukuru sana, nashukuru sana baba.
nenda ukamshukuru Mungu kwa mujibu wa imani yako, nikasali umshukuru Mungu.
Namshukuru Mungu baba, namshukuru Mungu. Hii inapunguza deni langu lile.
Hamna neno mzee.
Kidogo kidogo baba, 40 hizo.
Hamna neno.
Baba. Unajua wenyewe hatuna vibarua sisi tunaweza tunabangaiza bangaiza.
Hamna neno. Subiri.
Mimi nafarijika kwa mambo mawili.
Nipongeze. Ndio.
Umetumia dawa tunaambiwa ni za kisayansi takriban miaka chungu nzima 16, lakini hali yako ni ngumu, ni ngumu, hauwezi hata kupanda.
Ndio. 16, 16. Zote hata
Leo umetumia dawa yangu Jumatatu hadi Jumatatu umeweza kupanda bila matatizo yoyote, na kipimo chako kinasema negative.
mpaka leo Jumatatu kupanda kabisa, sana sana.
Kwangu mimi ni faraja kubwa kuona kwenye umri wako nimechangia afya yako kuimarika.
Nashukuru sana babangu, hata mwenyewe namshukuru Mungu, namshukuru.
Hilo ni kubwa zaidi, kwa sababu Mungu atanipa kwa njia nyingine, lakini hilo ni kubwa zaidi.
Sawa sawa.
Lakini mkurugenzi huyu wa ITV kutupa nafasi kutualika pale kwenye channel yake, wewe umenijua yale maneno ya porojo ukiwa positive huwezi kuwa negative kwako sasa hayapo.
Ndio. Hayapo, au sio?
Hayapo sasa hivi uko vizuri, na ndio wiki moja, bado tuna wiki zingine mbele ambayo tunahitaji kuhakiki.
Sawa sawa,
Hakiki wiki moja tumepata mafanikio mazuri sana.
au sio baba? Na mimi nashukuru Mungu anazidi kuniimarisha.
Mazuri. Mazuri sana. Acha tusubiri wiki siku zingine tena. Tarehe 20 njoo.
Tarehe 20 nitakuja babangu, tuombe uhai tu.
Nenda kafurahi bwana, kafurahi.
Basi sawa babangu, nakutakia kazi njema.
Amina mzee wangu.
Haya.